Wanachuoni wa uongofu, wanachuoni wa dini hii wanabainisha na kuwabainishia watu dini hii na kuwatahadharisha yale mambo ambayo hayatakiwi kuyafanya katika dini. Falulama qamu bima qama bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam war-rusul, maulama wameyasimamisha yale ambayo ameyasimamisha Mtume sallallahu alayhi wasallam na mitume alayhim salatu wassalam, fi nushi al-umma, katika kunasihi umma, wa ibsarihim ila ma fihi alkhair walwusulu ila sirati almustaqim, na kuwaonyesha kila jambo ambalo ndani ya jambo hilo kuna kheri, lakini pia jambo hilo linaweza kuwaelekeza katika njia iliyonyooka, njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wamesimama wanachuoni wetu wakayafanya hayo, wakabainisha kheri aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wakaiweka wazi, na wakaibainisha shari ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama ametuhadharisha shari hiyo, na wakaiweka wazi. Hawa maulama na khasatan maulama wa asada Shafi'iyya, maulama wa madhhab ya Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, ambayo ni madhhab ambayo tunaenda nayo katika Afrika Mashariki katika masala mazima ya furu', katika masala ya fiqh, lakini bila kuacha wale maulama ambao tunaenda nao katika mambo ya kiitikadi, hata kama tumetofautiana nao katika mambo ya kifiqhi, kama maulama wa madhhab ya Imamu Abi Hanifa, madhhab ya Imamu Malik rahimahullah, madhhab ya Ahmad ibn Hanbal. Hawa wote tuko pamoja katika itikadi moja, hata kama tunatofautiana katika baadhi ya mambo katika fiqhi, lakini madhehebu yetu ni mamoja ambayo ni madhehebu yanayotuunganisha na masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, wa radiyallahu ani sahabati ajma'in. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alibainisha kwamba umma huu, umma wa Kiislamu, sataftariqu ala 73 firqa, kwamba utatofautiana kwa makundi 73, kulluha fi nnarin illa wahidatan, isipokuwa makundi yote yataingia motoni isipokuwa kundi moja. Umma wa Kiislamu ambao ni ummatul ijaba, umma uliomkubali Mtume sallallahu alayhi wasallam, utatofautiana katika makundi 73, na hayo makundi yote yataingia motoni isipokuwa ni kundi moja ambalo halitoingia motoni. Masahabu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakamuuliza, qalu ya Rasul Allah, wakasema ewe Mtume wa Allah, wamahi, ni kundi gani ambalo litaokoka na moto? Ma hiya alfirqatu najia, ni kundi gani ambalo litaokoka na moto? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, hiya aljamaa, wa fi riwaya hiya ma kana ala mithli ma ana alayhi wa ashabi, hiya ma kana ala mithli ma ana alayhi wa ashabi. Kundi ambalo litaokoka na moto ni kundi ambalo linaitwa jamaa, ni kundi ambalo linashikamana na yale ambayo nashikamana nao mimi na masahaba zangu. Kwa hiyo mtu anapokuwa ameshikamana na msimamo wa Mtume, akashikamana na msimamo wa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, mtu huyu atakuwa katika firqatun najia, Atakuwa katika kikundi ambacho kinaokoka na moto. Ashikamane na Qur'an, ashikamane na hadithi za Mtume, ashikamane na masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na wale ambao wamewafuata masahaba kwa wema. Kwa nini? Kwa sababu utakapokuwa umeshikamana na masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wao wataweza kukufikisha kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe Mtume hukumuona, wao walimuona Mtume sallallahu alaihi wasallama. Wewe hukusoma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, wao wamesoma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakanu yaqrauna minan nabii sallallahu alaihi wasallama 10 ayatin wa yataallamunaha, walikuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama wanazisoma aya 10 kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama na wanazijua. Fakanu yarifuna maaniha, walikuwa wakizifahamu maana zake. Wakishafahamu maana zake, wayamaluna biha, na wanakuwa wanazifanyia kazi zile aya ambazo wamezisoma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakishazijua na kuzifanyia kazi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anawasomesha aya 10 nyingine. Na mara nyingine aya inateremka au hadithi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anahitaji aya au anahitaji hadithi, masahaba wanakuwa hawaielewi maana yake, wanaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuuliza, wanasema ya Rasulullah, nini maana ya kadha na kadha? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anawaelekeza maana ya yale ambayo yameteremka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ilipoteremka inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, hakika Allah subhanahu wa ta'ala na malaika wake wanamswalia Mtume sallallahu alayhi wasallama na wanamsalimia na kumwombea na kumtakia amani. Allah anampa amani Mtume na malaika wanamuombea amani Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maswahaba wakajua namna ya kumsalimia Mtume na kumwombea amani, lakini hawakujua namna ya kumswalia. Faqalu ya Rasulallah, alimna kaifa nusallimu alayka fa kaifa nusalli alayka, tunafahamu namna ya kukusalimia, tunafahamu namna ya kuombea amani, tunakusalimia tunasema assalamu alayka ya Rasulallah, tunakusalimia ya Rasulallah, lakini nini namna ya kuweza kukuswalia ya Rasulallah? Kaifa nusalli alayka, vipi tuweze kukuswalia? Mtume sallallahu alayhi wasallama akawafundisha as-salatu al-ibrahimiyya, akawafundisha namna ya kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, akawafundisha namna ya kumswalia, akasema qulu allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad mpaka mwisho. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema wassalamu kama alimtum, ama salam ni kama vile mnavyojua. Kwa hiyo unapokuwa umeshikamana na msimamo wa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, ukashikamana na Qur'an, ukashikamana na hadithi, ukashikamana na maelekezo ya masahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, wewe utakuwa katika firqatun najia. Hawa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala amewasifia katika Qur'ani kwa sifa nyingi, akawaridhia Allah subhanahu wa ta'ala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wasabiquna alawwalun, na wale waliotangulia wa mwanzo, minal muhajirina wal ansar, katika muhajirina na ansar, walladhina ittabauhum biihsan, na wale ambao wamewafuata kwa wema. Watu hao ambao wamewafuata kwa wema, muhajirina na ansar, ambao muhajirina ni masahabu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ansari ni masahabu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale wenye kuwafuata kwa wema kwa kila zama, radhiyallahu anhum wa radu anhu. Allah subhanahu wa ta'ala amewaridhia na wao wamewaridhia. Allah kawaridhia masahaba na kawaridhia wale ambao wamewafuata masahaba kwa wema. Utakapokuwa umewafuata masahaba kwa wema, elewa umeridhiwa na Allah. Hili linatupa dharura ya kuwafuata masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama na kuwaheshimu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wako hali ya juu katika kumfanyia ihtiramu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika vita ya Uhud inatokea kwamba masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama anataka kuuawa Mtume kutokana na vitimbi vya washirikina, maswahaba wanamuweka katikati Mtume sallallahu alaihi wasallama, mara mishare inaruka kutoka kwa washirikina inakita kwenye migongo ya maswahaba. Maswahaba wanamuokoa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wao wafe wote, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam abakie. Annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim, Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bora kuliko waumini katika nafsi zao. Nafsi yako ife iondoke, lakini nafsi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ibakie. Hili jambo amelifanya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anawabashiria pepo, anasema Abu Bakr fil janna, Umar fil janna, Uthman fil janna, Ali fil janna. Anawataja masahaba mbalimbali na wengine anawataja kwa vikundi. Ahlu Badri fil janna, watu wa Badri peponi, watu ambao watu wa Bai'atur Ridwan, watu ambao walikuwa na Mtume kwenye sulhu Hudaybiyah fil janna, wote wataingia peponi. Mtume akawa anawasifia hivyo masahaba wake kwa sababu ya kazi kubwa ambayo waliifanya. Sasa hawa masahaba ambao wanatuunganisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi hatuwezi kumfikia Mtume mpaka tupite kwa masahaba. Hawa masahaba ambao wanatufikisha kwa Mtume ni lazima, kwa sababu wao walimtetea Mtume na wakamkinga Mtume, na sisi lazima tuwatetee kwa kila namna, kwa kutokana na vitimbi na matusi na laana za wale ambao wanawalani. Tunapokuwa tumezungumzia mlango wa ikhtilafu ulama na ittifaku ulama, tunazungumzia katika ile ikhtilafu ambayo inafaa, siyo ikhtilafu ya kuwatusi masahaba tukanyamaza. Ni lazima tuzipase sauti zetu, ni lazima tuzinyanyue sauti zetu kuwatetea wale ambao aliwatetea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuwatetea wale ambao walimtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kiwa katika hilo tunawafuata maimamu wetu waliopita. Imamu Shafi'i rahimahullah aliwatetea masahaba, Al-Imamu Malik rahimahullah aliwatetea masahaba, Al-Imamu Ahmad bin Hanbal aliwatetea masahaba, Al-Imamu Abu Hanifa aliwatetea masahaba, na maulama wote wakina Al-Imamu Al-Bukhari, Imam Muslim, Imam Sufyan Ath-Thawri, wote hao walikuwa wanawatetea masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika swala zima ya ikhwata la kutahadhari tusije kuingia katika makundi 72 atakayoingia motoni, na ili tubakie kwenye kundi moja ambalo ni alfirqatun najia, kundi ambalo litaokoka, nalo ni kundi ambalo linashikamana na Qur'an na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama na mafundisho ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ili tuweze kubakia hapo, ni lazima tuangalie mafundisho ya maimamu wetu. Halifai, na sisi lazima tueleweshane, tufundishane, tuseme kwamba maimamu wetu, maimamu wa Shafiia na maimamu wa Kiislamu wametuambia kundi fulani halifai. Tukimwangalia Al-Imam Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i al-Muttalibi rahmatullahi ta'ala alayhi wa ridwanuhu, akiwa anatutahadharisha kuhusiana na kundi la Shia, anatutahadharisha kwamba tusiwe Shia. Imamu Shafi'i rahimahullah, hilo si kwamba alinyamazia ya ikhwata,